Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ninawasalimia katika jina la Yesu. Ninafurahi leo tena kuwepo mbele zako na Mungu amenipa kibali kuweza kusema na nyie. Ni kwa neema tu na kwa baraka za Mungu. Na niseme asante kwa wote ambao wameendelea kufuatilia ukurasa wangu wa YouTube na wale ambao wameendelea kuwa watu wema na wabaraka sana katika subscribe, wamekuwa wakishare, wamekuwa wakilike. Kiukweli Mungu awabariki sana. Niliahidi kuachilia somo ambalo niliweza kuongea siku mbili tatu zilizopita, somo ambalo linazungumza raha ya jaribu. Na nimshukuru Mungu kwa sababu wengi wamekuwa wakifuatilia ile video ambayo nimevalia mavazi ya ukichaa, na nilikuwa ninaandaa somo, na ninawabariki wote ambao wamekuwa wavumilivu wakisubiria lile somo. Sasa leo ninataka niachilie hilo somo kwa kipande cha kwanza, alafu kisha nitaweza kuzungumza lini tena tunaachilia kipande cha pili. Somo letu ni raha ya jaribu. Lakini ninapozungumza habari ya jaribu, ninatamani nizungumzie nini maana ya jaribu. Jaribu ni kipindi ambacho hubeba mambo magumu. Ni kipindi ambacho hubeba mambo magumu ambayo mtu huyapitia, na anapoyapitia na yanapokuwa yameweka ugumu kwenye maisha yake au kwenye chochote anachokifanya, ndipo inatafsirika kuwa mtu huyu yuko kwenye jaribu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwa watoto wake. Pindi anapoona kuna nyakati tunakutana nazo, huwa anyamazi na huwa hakai mbali. Kitu cha kwanza ambacho Mkristo aliyeokoka unatakiwa kujua, au niseme unapaswa kujua, ni kwamba hapa duniani kuna majaribu ya namna nyingi. Kwa sababu hiyo, yule muovu hutujaribu katika hayo. Lazima ujue hilo. Lengo lake namba moja, shetani anapotamani kuona jaribu, anakujaribu kwa majaribu mbalimbali. Lengo lake ni kukutoa katika kusudi la Mungu ili tutende dhambi. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanapopitia nyakati ngumu za majaribu, ndio chanzo cha wao kumwacha Mungu, ndio chanzo cha wao kuiacha imani. Kwa lengo namba moja la Ibilisi, anapokuwa anakujaribu, anatamani umwache Mungu. Hilo ndio jambo namba moja. Kwa maana rahisi au lugha rahisi, utende dhambi. Na baada ya kutenda dhambi, na mbingu na Mungu hazikubaliani na dhambi. Kwa furaha ya shetani ni kuona jaribu linalokupata kwenye maisha yako linakushinda kiasi ambacho wewe unafika mahali unaweza kutenda dhambi. Lakini mtu ambaye anamcha Mungu kwa bidii ni rahisi sana kushinda majaribu yote. Tunaweza kuona katika maandiko ya kwamba Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu, amen, na Ayubu walijaribiwa na shetani na walimshinda kwa sababu walikuwa wakimcha Mungu. Kwa hiyo ili Mkristo aweze kumshinda shetani, yapo mambo muhimu ya kujifunza katika neno la Mungu. Mambo hayo ni kama yafuatavyo. Nataka kuzungumza kwamba nimezungumza hizi point chache kwamba unapopitia majaribu, aina kubwa ya majaribu tunayokutana nayo huwaga ni adui. Adui anakuwa amekuja mbele ya maisha yako na kusababisha jaribu. Unaona, unaporomoka kiuchumi, nyumbani umaskini unatawala, hakuna kitu unachofanya, mambo yanaenda, hata uombe hakuna namna ya kujibiwa kirahisi, kila kitu kinavurugwa. Namba moja kinachotafutwa kwenye maisha yako huwa ni wewe umtende Mungu dhambi, kwa sababu adui anajua utakapomtenda Mungu dhambi, maana yake tayari umeingia kwenye mfumo wake anaoutaka. Kwa hiyo yako mambo ambayo tukijifunza, na natamani tujifunze na unielewe mtazamaji, yanayoweza kukusaidia ukalishinda jaribu. Moja ni kulifahamu neno la Mungu.
Ikiwa mtu analifahamu neno la Mungu ni jambo la muhimu sana. Tunajifunza kwa Yesu alivyojaribiwa na Ibilisi na kushinda. Ni kwa sababu alikuwa analifahamu neno la Mungu linavyosema. Kwa sababu hiyo aliweza kuzitambua hila za shetani na kuzipangua. So unapolifahamu neno la Mungu, moja inakusaidia kuzijua hila ya shetani, kwa sababu neno liko ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 inaeleza, Biblia inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Ibilisi akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Yesu alimwambia, mwanadamu, imeandikwa, ni neno tayari. Hamjibu kwa ufahamu wake hapo, anajibu kulingana na neno linavyosema. Shetani hashindwi kwa maneno maneno utakayoongea, hashindwi kwa hizo parakatosha tatatata, hashindwi kwa hizo. Shetani tunamshinda kwa neno. Shetani tunamshinda kwa neno. Yesu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Pia kitabu cha Luka 4:3 mstari wa 4 inathibitisha. Biblia inasema Ibilisi akamwambia, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa mtu ya kwamba hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo pia shetani alimjaribu Ayubu. Unaangalia mtu kama Ayubu alijaribiwa, kapoteza watoto wake, poteza mali zake, poteza kila kitu. Sasa hicho ndio kipindi ambacho mwanadamu anapokutana na nyakati ngumu zenye majaribu ya kumsonga yeye na vitu vyake na maisha yake. Wanaoshinda uwaga ni wachache. Walio wengi uwaga ndio wanasema Mungu ameniacha. Walio wengi huwa wanasema bora kuliko hivi, ni bora tu niendelee kutafuta maisha yangu kuliko niendelee kuomba. Mbona naomba sijibiwi? Mbona nafunga sifanikiwi, wala sijibiwi chochote, sisikii mbingu zinasema nini? Leo nataka nikwambie kitu namba moja cha kushinda jaribu ni neno la Mungu kujaa ndani yako. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kudumu katika maombi. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41, maandiko yanasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Sio kama naelewa vizuri kwamba namba moja ni kulijua neno la Mungu. Hilo linaweza kukusaidia wewe ukawa na uwezo wa kushinda jaribu au majaribu au nyakati ngumu unazokutana nazo. Namba mbili ni kudumu katika maombi. Nimesema kitabu cha Mathayo 26:41, maandiko yanasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ikiwa mtu anamuomba Mungu kila siku, ni rahisi kuzitambua hila za shetani na kumshinda. Namba tatu, kujilinda na kuepuka na dhambi. Kujilinda na kuepukana na dhambi. Ni muhimu kila Mkristo aliyeokoka kuwa makini na kuyatambua mazingira yenye ushawishi wa mambo maovu na kuyaepuka. Kwa kufanya hivyo hataingia majaribuni. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Lakini unafahamu kitu kimoja, kitabu cha Ayubu pale 1 mstari wa kwanza kuna maneno machache. Sasa palikuwa na mtu alikuwa aliitwa Ayubu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Kwa hiyo kumbe dhambi inaweza ikakusababisha ushindwe kumshinda shetani na kushinda majaribu. Na ndio maana anasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Wacha niishie hapo kwenye pointi hizo tatu kwanza muhimu. La kwanza nimeongea habari ya ukilijua neno la Mungu kushinda jaribu ni rahisi. La pili nimeongea ukidumu katika maombi ni rahisi kushinda jaribu. Mathayo 26:41 imeongea inasema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Namba tatu, kujilinda na dhambi. Haya ni mambo matatu muhimu ambayo mtazamaji yanaweza kukusaidia jaribu lolote linalokuja kwenye maisha yako ukaweza kulishinda. Na jaribu lina raha. Na ndiyo maana mwisho wa somo hili nitaziongelea habari za Ayubu, namna alishinda jaribu, na baada ya kushinda jaribu alilokutana nalo, Raha gani ilitokea baadaye? Nini Mungu alitenda kwake? Manake baada ya kushinda jaribu huwa kuna matokeo ya mambo mema, mambo mazuri ya baraka. Acha niseme hivi kwamba kuna watu wengi natamani somo hili liwafikie. Kwa hiyo mwisho wa video hii Mungu alinisemesha kuzungumza na watu vitu vingi. Nitazungumza nini raha ya jaribu, kwa nini iwe raha, ukishinda nini faida yake, nitazungumza. Nimejaribu kukupa kwa uchache kwanza wajue hayo mambo matatu, lakini Mungu aliniambia kuwa kupitia somo hili watu wengi watafunguliwa, watu wengi watawekwa huru. Hivyo ninawabariki sana watu wa Mungu ambao mtanisaidia kusubscribe. Ninakuomba subscribe na Mungu atakubariki sana. Share, like, Mungu atakubariki sana. So niseme watu wa nchi mbalimbali, ninawapenda, mmeshakuwa marafiki zangu wazuri kabisa mnaofuatilia, na soon tutaanza kuhubiri live hapa, lakini bidii yenu ya kunisaidia tupate views wengi, tupate subscriber wengi, itakuwa baraka kabisa. Acha niseme wakati mwema wa baraka uwe juu yako in Jesus name. Shalom, shalom.